Anaumwa, lakini hatujui nini kinachomsumbua. Tunaona bwana Pembe kweli anaumwa, anaumwa sana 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 tu. Alikuwa anasisitiza bwana Mchoma kwamba Pembe hali yake ni mbaya. Basi mimi na mzee Mungu Mchungu tukafanya ile kazi tukiwa na kina wa Bongo Flava, kina Kasimu Mganga, Kasimu Mganga, tulikuwa na Tunda Mani Tanga kule, na pia tukawapa taarifa kwa sababu tulikuwa tushamtangaza Pembe atakuwepo, lakini baadaye walipouliza tukawaambia bwana Pembe kidogo hali yake sio nzuri, anaumwa, lakini kikubwa kwamba sijui nini alikuwa anaumwa. Unaona wanaojua siri ya kuumwa kwa Pembe na nini kilichomtoa duniani ni familia yake, kwa sababu familia ndio wanaishi pamoja na ndio wanampeleka Temeke na nini. Lakini kiukweli mimi sijui kabisa nini kinachomsumbua duniani. Lakini mimi wakati fulani niko naye alikuwa anakoa koa sana, alikuwa anakoa koa na bwana anaumwa sana kweli. Basi nilikuwa naona hicho kitu alikuwa kwa, lakini sijajua ni nini labda.
Labda umezungumzia kwamba mzee alikuwa anaumwa, ilikuwa amechukua muda gani mpaka kufikia umauti wake, na wewe kupata taarifa kwamba mzee wetu Pembe anaumwa, kwa sababu umezungumzia kulikuwa kuna project sijui ya kina Tundamani akina nani, ni muda gani ambao umechukua?
Yeah. Oh, ni wiki 3.
Wiki 3 mpaka.
Sasa hivi ni wiki 3. Ni wiki 3. Yeah.
Vipi?
Namna ulivyofanya naye kazi mzee wetu marehemu Mzee Pembe, labda alikuwa ni
Kweli mzee wetu bwana alikuwa mtu mmoja mzuri sana, alikuwa anafanya kazi vizuri na tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja, kwa sababu sisi katika makomediani tumebakia watu wazima ni watatu, ambaye katika tukitembea pamoja kwa kundi moja ni mimi Kingwendu, marehemu mzee Pembe na mzee Senga. Sisi jambo letu lilikuwa liko moja, na mara kwa mara tunakutana sana sana kwenye matamasha na kwenye shughuli nyingi sana za kuperform. Unaona, hususani Mwanza. Hata ile shughuli ya Mwanza, ndugu zangu, nikamwambia jamani, Mwanza kuna maisha, nikawapa dili la Mwanza. Walinishukuru sana hasa Pembe. Pembe akanishukuru sana sana sana. Kwa hiyo kaona tembea Mwanza, wanakwenda Mwanza kila baada ya wiki mbili wako Mwanza, na kiwe Mwanza wanakaa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, kwa sababu kule mpaka msimu uishe, ukipenda mwenyewe unarudi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja vizuri kabisa bila ukorofi wowote, na kama unavyotuona sisi wasanii wa comedian hatunaga skendo za kipuuzi puuzi. Hatutaki kuona kwamba sisi tuna trend kwenye magazeti, tuna trend kwenye vyombo vya habari eti tumetukanana, tumepigana. Hiyo haijai kutokea na haitotokea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amweke mara pema peponi kaka yetu.
namna ulivyokuwa unaingia naye location kipindi kile, kuna clip ambazo bado zinaonekana, kuna maneno fulani hivi mlikuwa mnataniana, sometimes kama mnapigana hivi, ile situation ulikuwa unaionaje?
Ile ni sanaa. Ili sanaa ni uongo unaokaribiana na ukweli. Kwa mnafanya vitu kama vya ukweli ukweli fulani, mnakundana, mnapigana na nini, lakini ile ni sanaa, ni maigizo yale. Sio kama watu wanaona tunapigana kweli na kila kitu, hapana. Lakini sisi tuko vizuri sana, tuko pamoja na tunaelewana, hatujawahi kugombana, hatujawahi kutukanana hata kidogo. Siri yake siri yangu, siri zetu siri zake. Yeah.
Sawa. Namna mlivyokuwa wewe ulikuwa Kingwendu, wewe Mzee Senga na marehemu Mzee Pembe, mlikuwa mna chemistry moja nzuri sana.
Yes. Yeah.
Kuna maneno gani ambayo mlikuwa mkikaa nyinyi watatu ambao kwamba mlikuwa mnazungumza sana na mnaenda sawa?
Ya maneno makubwa sana tunazungumza kwamba tutengeneze kikundi ambacho sisi kama sisi ili tuweze kuwapa burudani wa Tanzania na washabiki wetu. Mara kwa sababu mara nyingi sana washabiki wakitusalimia wanasema mbona muonekani, hatuwaoni kwenye TV jamani. Tunaangaliana tukiwa watatu tunaangalia, jamaa, umesikia ujumbe huo kwamba hatuonekani kwenye TV, tunafanyaje? Kwa hiyo huwa mara nyingi tukikaa tunapanga mipango, bwana, tukirudi basi tufanye moja mbili tatu, lakini hayawi kwa sababu kila mtu yuko busy na maisha yake, umeona eh? Lakini huwa tunapanga kabisa mipango bwana, tukirudi tutengeneze series moja, tutengeneze serious comedy, unaona bwana. Sisi tukiwa watatu tukimuongeza wanawake wawili, tukiongeza wanawake wawili, au kila mtu akiwa na mke wake na mke wake, inakuwa ni la duniani, watu wanapata burudani zile bwana. Lakini tukirudi inakuwa hayawi kwa sababu kila mtu yuko busy na familia yake, si ndio? Ni hivyo tu mwana wangu.
Okay, na ile
Kitu gani ambacho Kingwendu atakikumbuka zaidi hasa hasa kwa mwigizaji mwenzake mkongwe katika tasnia hii ya vicheshi Tanzania, Pembe? Kitu gani utakimisi zaidi?
Nitakimisi zaidi kwa kitu kimoja ambacho kwamba Pembe unaproject naye Kwanza unapokosea nakwambia hapo usiende hivyo. Unaona bwana. Na Pembe hapendi ugomvi, Pembe hapendi matatizo, Pembe anapenda amani, peace and love. Unaona bwana. Kwa hiyo tukikaa na Pembe huwa anafurahi sana, tunataniana kwa sababu yule ni Mdenge, mimi ni Mzaramo. Basi kama mtu na ndugu na vile tunavyofanana fanana, unavyofanana fanana. Watu wanasemaga Pembe wanadota ni matwins. Tunafanana sana. Kwa hiyo tunapendana. Unaona kama hivi jana nilikuwa na process kwamba leo nichukue advance niende Sengerema, lakini bali ilipotokea hili nikaona haiwezekani. Advance mimi sikwenda hivi, wananitafuta, nikamwambia hapana, so unaona taarifa kwamba tumefiwa na kaka yetu, kwa maana nimeonyesha kwamba upendo na